Uende choo. So hapa kwako akapanda baiskeli.
Mbona ikubali ati?
Maybe kuna watu wengi, hebu angalia nini yako.
Ah, no, nimetoa, imekubali, ndio imekubali. Nimetoa watu wengi hapa. There are people that have nimetoa kama Mahmoud, some nimetoa watu kama 10.
Sasa this is what freedom feels like. Manzi, acha nikwambie Idon, hii app kwa be you do you, unaona? Of course unaweza kuwa na azobu mahali ako na power ya uzobu because money is power. Unaona? But mtu anataka kucontrol na hana nyuma wala mbele ama whatever, literally what you're looking for is what she's looking for. Make it make sense bana. Ah, make it make sense. Hakuna kupangwa hii TikTok.
We, but
Hey, lakini si ulikuwa umempatia free pass yawa.
Diana just lost it.
Hey.
Mimi nilikuwa na
Eh, hapa ulikuwa ukikujanga ukijaribu kukoa ovyo ovyo. Hai nyambu. Ukijaribu kukoa ovyo ovyo, Don anaambiwa block that one or I will get out of here Don.
Hapa ilikuwa ni yani, hapa ilikuwa ni bedroom yake, akishachafua room zote ni chafu. Anakuja sasa kuchilapa. Akishachafua room zote amezunguka amezunguka.
It's not perfect,
No, but the disrespect was getting too much bana.
I don't want those bottles there. Put them in the trash.
Kwanza hiyo mambo alisema ati sijui ako na hizo vitu, definitely she knew so well she didn't have the things.
That is.
Yeah.
Hey, mambo babes.
Wanapangwa. Kwanza mwenye alipangwa the most ni huyo Eva K. Eva K alipangwa akapangika.
Ah, Eva K naye bado atarudi huyo na ana spine.
Okay. Lakini Eva K mimi paka nilikuwa na like paka I even asked Eva K on phone like, "Eva K, what happened?"
Uh-huh.
Like, what happened? Like, how do you just take yourself there unakarang? Unajua ni kama unakontroliwa na remote.
Yeah.
That like
Kwani Eva K alikuwa na karanga ama Eva K na usimpia uabudu the ground she works on ya county.
Yeah, paka anyway, I hope apone. Mungu ukisha.
Na kwani wewe na Eva K sasa msina vile alikuita nini we my don woye.
Eva K alipangwa hadi
That's
No,
akajianika. Ati
no, Eva K, ati, let me tell you, the problem, Eva K alijitakia hii story mwenyewe.
Don.
I've talked to Eva K on phone three times, 3 days. Alianza kunipigia ile, when is today? Today is Sunday. Alianza kunipigia Thursday or Friday. Unaelewa? And I kept on telling her, there's nothing like that. The only thing that probably might be, and you know hata kitu nimerealize, Diana hata kutumia hiyo audio na mtu mwenye nafikiria. Unaelewa? Because mtu mwenye ninafikiria alideny kabisa. Then I can remind Don, unakumbuka ile time tulikuwa tunaongea three way phone call na ulikuwa unaziplay.
Alirecord.
She was recording.
That's the same thing that happened with me.
So she didn't have.
Mimi na Nayeko tulikuwa tunafanya three way, akazirecord, akakuja kusema mimi ndo nimezituma. Sasa huyo, that is the Adana for you. We were doing a three way.
Alirecord. Cause nilikuwa mpaka naambia aki, mbona ulimtumia hizi vitu na akasema, "Don, I swear I didn't." Ndio sasa tunaongea jana ndo ananikumbusha, "Don, this is how she got those things. She recorded." And then I told Eva K, Eva K, there's an audio, if there's an audio out there, ni story ya nini?
Oh, thank you my darling Sekani. Diana is a manipulator, is a master player wewe.
Imagine nimemleta hapa ati jana anasema ati kuna audio yangu na nikinyonga na Eva K.
Lakini wewe kama umetema Diana, then nothing is impossible Don Omera.
Naomba okay, yes. Sucheze.
Kama umeshiba, umekinai. Because mimi nilikuwa najua unatolera Diana vile alikuwa anatoka na matako zako, matiti zako. I knew you were just tolerating her. But deep down, of course, I knew. Nikajua huyu anatolerate lakini omumo wangi Omera.
No, mimi kitu nasemanga tu disrespect no, hapana. That was enough. Anasema paka mimi nimekenda nimecon mtu and like
Sasa hizo ndo stori zake nawe, kwani hujui Diana hata wewe hata mimi nashinda wa hii TikTok.
No, afadhali no, I know, but you know when you mention some people
Amjui Diana Rose. Wewe hata kuna time ulikuwa umeanza kuleta chai yake kutoka ilikuwa niondie kama wapi na Janice ulipigwa stop ama uliogopa?
Nilitulia. Ah, unaona, let me tell you.
Eh, nikasema huyu
Unajua ati there are some things you can find out about certain people and then ujiulize kuna kupitia pia alikipitia. Honestly speaking, you know, in life there are people, like wanadamu wanaweza kukugeuza kuwe mnyama, unaelewa?
But she's not been a nice person from the word go.
So mimi nilimhurumia, like I said, nilimhurumia.
Unaelewa? Hakuna malidani ashaishika Kisumu ama Nairobi ashai kwa friends with people. She's always has these issues happening. Unaona? Ima anye pes chamo kwalo jichama. Ogonganisha ji. Unaelewa? So she's never had peace at all. In fact, the only place that she's tried to have peace ni hapa TikTok because Facebook alikujaga akatemwa, akakimbia akakuja hapa. So this is her. Maybe hata there's nothing that I can do and say that will move you to get me mad. Never.
Yeah, absolutely true.
But you see, The thing is, each day there are new people coming into spaces, unaona? And you know she knows how to play victim. So akikuja hapo hata unamwonea huruma, hiyo mambo ametukanwa, amefanya nini. So you feel sorry for her. You think she's a victim. She's never a victim. She's a villain.
Yeah, absolutely, absolutely.
Yeah. She knows so much how to play victim, eh?
Hapo sawa. I love that statement.
Kama saizi new TikTokers wanakuja, atapiga story yake, aseme vile amesaidiana, vile amefanya nini.
Hapo sawa.
Sasa unamwonea huruma. Unaona kama saizi hizo vitu za ametwist na turn za Maggie Thatcher ni kama shamtumia 70,000, shafanya nini.
What do you
So you see, people will look at it and think, ai, but this woman was good to you. She gave you all this money. So you feel sorry for her, not knowing that everything has been twisted to suit a narrative.
Imagine. Na akaedit hizo vitu. Aambii watu alituma mchango.
Na hey, Diana is the master of edition. Diana is the you guys, me I love the fact that you are all experienced Diana. Mimi unadhani kwa nini Diana ananitukana hapa every day anasema nini? But I don't come and I don't have to say anything because they're tiring hata kuchokoshana uongo, by the way.
We, unajua TikTok nasemanga ana twistingi vitu za uongo zinakuwa ukweli.
And she has the time. Si niliwaambia Maggie, me I'm enjoying myself.
Sasa hiyo ni
Si niliwaambia Diana anaweza kukutusia kitu atan mpaka wewe mwenyewe unasikia unasema, ai, is there any need hata mimi kwenda kuongea na anaifix mpaka inakaa kama ukweli.
You know that recording, kwanza that recording on my dad. Yani naiona tu TikTok naipita mbio because I don't even want to listen. Naisikiza naiona tu.
Now kama mimi hizo vitu Maggie nilipigiwa simu saa hiyo naambiwa we Diana amesema TikTok that she has just spoken to your sister and she has recorded it, atakuja kuiplay, eh? Na mimi naona sister yangu nimeenda kuvisit sister zangu, funeral home, naona sister yangu hivi. I just told God, you know God, this is not my fight, this is your battle. Unaona? And you know she said that ndio watu wasikuje kunisupport, unaona, to send a narrative that I'm calling using my sister's name. That was the narrative, of course, because mtu akishasema nimeongea na sister yake, nimerecord sister yake, unaona? Nimerecord, yani anakuambia mpaka kuna evidence, this is a lie. Like, who even says such things for real? Who even talks about coming to lie about kifo ya someone? But me, someone called me, unaona? If I was a weak person, if I wanted to prove, ningeleta hata mwili ya sistangu hapa, because Diana will send you to the depths. Unaona? Eh? Kama haumjui, you are going to believe what she says. So mimi, I'm telling you, and I've said it every day, mimi, I cannot hate Diana. I do not have the power, because you hate someone if you know, like, you must be, I mean, why would I? Right? But the pain she causes people out here, the lie she says on people, Diana will never know peace. That one I'm telling you, I'm not God, but the things she does, her guilt, those things, there's something called karma, the universe. There's a way the universe operates. Unaona? The universe, haki ya Mungu, hata kama sisi wote tuko na roho chafu, we all have that roho chafu thing, but kuna mahali mtu afikagi.
Absolutely. The same thing I've said here before kuje.
Can you imagine? Eh?
I've said the same thing before kuje.
Mr. Oxfordshire, I am not any better, but I've never said the things that Diana has done. I've never, you know, I'm not better, but Diana, I can never
Umeona hata akitukana hapa.
Mshaona ati anazika mtu.
match Diana. Imagine, I am not better, but I cannot get to Diana's position, guys. That one, na hata hakuna chukua hata Bible this way. I'd never get to that level. Please. Mtu anachukua bwana mtu ameshakufa na kuja kumzika hapa kwa app. What are you telling me about? Mtu anataka kuua ndugu yake. Ai, tuacheni ujinga bana. Someone that is after killing their own people. Her karma is still coming.
But actually,
Mimi, she came here and talked about myself that she didn't even know. She made lies and even said that I did at me and my sister never used to get along. A child that I looked after, that I lived with growing up, that I took care of. Diana was coming to give my sister's eulogy. Everybody, and I'm repeating, everybody that trolled my sister that didn't know her, your karma will find you eventually. Thank you.
But sasa mi hata I don't know. I don't know. It's there's some things it's just so painful. Unasikiza tu. Mi hata nilisikiza ile ya Maggie Thatcher nilifunga paka I called Maggie Thatcher immediately. Nikasema, please, I hope you're not listening to it. Just be strong. Like, there's nothing we can do.
Many people called me that day. Nilipigwa simu na watu wengi, by the way. Unajua some of my friends even thought that I might go into some mental breakdown.
Hata mimi that hiyo ndio tulikuwa nafikiria. But I don't know. Like, let me ask you, Ati, if Diana was in Kenya na anafanya hizi vitu, ange survive kweli?
Hapa Angekuwa hapa Kenya hawezi jaribu hiyo, hata anajua if she was in Kenya.
No, but Diana in Kenya was always, alikuwa always police station. Alikuwa always Diana kwa police station.
Angekuwa hapa Kenya sahii hata angekuwa na Rome.
Facebook. Eh, Diana alikuwa always. Kwani hujui story ya Diana from Facebook?
Are
Surely alikuwa always anapelekwa Buru, mara anapelekwa nini Makadara, like she's always
Hapa Kenya saizi kuna new
Huyu Diana Rose was always in police station.
in and out.
Huyu Diana Rose.
Ai.
Si ati wanamjua.
Hata kuna time alitafuta Galai amsaidie, alikuwa na kesi ingine alifight na dem mwingine anaitwa Rutholo.
Boom shakalaka.
Sijui kama unajua Rutholo, sister huyo activist alikufaga huyo Nyangolo.
Oh,
One day I need to bring Ruth up apatie story, my friend. Hey, mtaani. Diana alikuwa anafuata hazi yake all over pubs za mtaani manze.
Yuko Ruth yuko. Huyu Diana moja huyu.
You people don't know who Diana is, my friend.
Sahi, unaona Don, sahi kuna Cyber Crime Act. Hapa Kenya sahi huwezi jaribu kufanya what she did.
Ange survive huko.
You will go to jail. Yeah.
Na mbona asifanyie watu wa US hivyo? Ajaribu fanyie watu wa wenye wako US hivyo.
Hebu jiulize mbona hajakuja kuzika Mutaratara?
Yeah, ajaribu. Yeah, sasa wacha by the
Muulize mbona hajazika Mutaratara kama anajiaminia, awachane na Magidhaka. Si alisema mimi ni omena. Aende achukue hiyo shark. Aende achukue hiyo shark inaitwa Mutaratara akuje azike. Tuone.
What?